Kristo tumaini letu, kwa upendo wa Kristo. Hongereni sana WAWATA Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Hongereni sana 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 kwa kutumika kwenu na kwa kusanyiko hili kubwa ambalo kabisa mnatumika na mnawajibika bila kuchoka. Mmekuja kuinjilisha, mmekuja kuinjilisha pakubwa ambapo ninyi wenyewe kwa macho yetu kuona kwenu mnaweza lakini kusanyiko lenu hili linasema sana, linasema sana. Basi tumesikia masomo yetu ya siku ya leo. Kulikuwepo na usemi unasema kwamba umebatizwa umetumwa, umebatizwa umetumwa. Na nyie mmetumwa, mmetumwa kuinjilisha, mmetumwa kumfikisha Kristo pale ambapo hajafika. Shuhudia Kristo. Somo yetu ya leo yanatupeleka huko. Tunaona katika somo la kwanza Daudi anapakwa mafuta ili awe mfalme wa Israeli, kuliongoza taifa teule. Yale mafuta anapakwa ili akatumike, Mungu amtumie kwa ajili ya kulikomboa taifa lake ambao walikuwa mkononi mwa Wafilisti, walikuwa wanawatesa Wafilisti. Na katika hili somo hapa mwishoni tumeambiwa tangu alipopakwa mafuta, Roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Lakini Samueli anapoenda katika hiyo familia ya Yese, na yeye alikuwa amemwangalia kwa sababu ya ukubwa wao, kwa sababu ya nguvu walizokuwa nazo, kwamba wao ndio waliokuwa wanafaa, lakini akawa anasikiliza pia sauti ya Mungu inamwambia nini. Yese anapitisha wanaye wote saba, lakini Mungu akamwambia hapo hakuna, hayupo. Daudi anatumwa, anaenda kuitwa kula alikokuwa anachungwa. Anapofika Mungu anamwambia Samueli, huyo huyo ndio anapakwa hayo mafuta. Kumbe Mungu anavyoangalia, ndugu zanguni, anapomchagua mtu kwa ajili ya kazi maalum, angalie kama wanadamu tunavyoangalia ukubwa wa mtu, uzuri wa mtu, cheo cha mtu. Mungu tumeambiwa anaangalia moyo. Mungu anaangalia moyo wa mtu. Na kweli Daudi anakuwa tayari kwenda kutumika. Anaenda kugombana na jitu hilo kubwa, Goliati. Tumeambiwa Daudi huko mbeleni anamuua huyo Goliati. Sio kwamba ni Daudi anamuua Goliati, ni huyo Roho wa Mungu ambaye tumeambiwa alikuwa naye tangu siku ile alipopakwa mafuta. Anafuata maongozi ya Mungu na Mungu anatenda kazi ndani yake. Kumbe yeye anakuwa ni kama kiwakilishi, anamwakilisha Mungu. Roho wa Mungu yuko juu yake. Na sisi kwa ubatizo wetu vivyo hivyo, ndugu zanguni, tumetumwa kwa njia mbalimbali. Tumetumwa kwa njia mbalimbali. Kama tunakuwa na moyo safi na roho njema na nia njema, Mungu anatenda kazi ndani yetu. Mungu anatenda kazi pamoja nasi. Tumesikia katika somo la pili Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso kwamba zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Hilo ndio tunda la nuru, kutenda katika wema, katika haki, katika ukweli. Hii nuru wanayoambiwa Waefeso kwamba zamani walikuwa watu wa giza, ni wakati walipokuwa wanaenenda, wanatenda, hawajamjua Kristo aliye nuru anayewaangaza watende kama yeye alivyotenda. Walikuwa katika dhambi, walikuwa wanatenda yasiyofaa, walikuwa wanayatenda mabaya ya aina yote yale, walikuwa katika giza. Lakini baada ya kuangaziwa na nuru ya Kristo, baada ya kumjua Kristo, baada ya kubatizwa, wanaalikwa watende kama watoto wa nuru. Hiyo nuru ndiye Kristo mwenyewe muona katika somo la Injili. Anamfanya kipofu kama tulivyosikia, kipofu anaona. Wahenga wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona. Kipofu anamuona Yesu. Kipofu anatambua kwamba Yesu anatoka kwa Mungu. Anawafundisha waliokuwa na macho, wasomi ambao walimuona kwa macho yao, lakini hawakumtambua kwamba anatoka kwa Mungu. Na kipofu anapowafundisha wanabisha, wanamtukana kwamba ulizaliwa katika dhambi, unatufundisha sisi. Hicho ndicho kiburi cha mwanadamu. Hawako tayari kujifunza. Huyu alikuwa kipofu kimwili, yaani macho yake ya kimwili yalikuwa hayaoni, lakini roho yake, moyo wake ulikuwa unamuona Yesu. Anapoambiwa ni nani amekufumbua macho, ni nani amekufanya ukaona, anasema yule mtu anayeitwa Yesu ndiye aliyenifanya nikaona. Wanaanza kumshambulia, hawaamini. Wengine wanasema sio yule kipofu bwana, huyo anafanana naye, sio yeye. Wanamkataa. Huo muujiza, ndugu zanguni, kama wangekuwa ni watu wenye mioyo safi, wenye roho safi, wenye nia njema, kwa huo muujiza tu ungewatosha kuwafanya waamini na wamwamini Yesu kwamba anatoka kwa Mungu, kwamba sio wa kawaida. Lakini hawakuliona hilo. Kipofu anatumwa kama ambavyo Daudi naye anatumwa kwa ajili ya taifa teule. Kipofu naye anaenda kumshuhudia Kristo kwa nguvu zote, kwa nguvu zote anamshuhudia Kristo. Wazazi wake wanaogopa hofu hiyo ya Wayahudi, kutengwa na sinagogi, lakini yeye anasimama wima kushuhudia. Ndio utume baadhi yenu au wengi wenu wote mnajitahidi kuufanya pia katika familia, katika kanisa, katika jamii, kumshuhudia Kristo kwa njia mbali mbali. Injili hii tafakari yake haitofautiani sana na ile ya Jumapili iliyopita tuliyoisikia ya mama Msamaria. Yule mama ambaye ameenda kuteka maji, baadaye anaanza Yesu taratibu. Mwanzo anamuita Myahudi, baadaye anamuita Bwana, baadaye anakiri yamkini huyu ni nabii. Naye baada ya kumfahamu anakimbia, anaenda senta mjini, anaenda kuleta mji mzima kwa Yesu, anaenda kuinjilisha. Ndicho ambacho na ninyi akina mama wa Katoliki mnachokifanya pia, kuinjilisha kwa namna mbalimbali, tukianzia kwenye familia zetu. Kwa hilo tunatambua majukumu mnayoyafanya, tunatambua kazi njema, kazi nzuri ambayo inafanywa na akina mama katika uinjilishaji. Kumbe masomo haya ndugu zangu, ni tafakari hii ni ya kuzidi kutupa moyo, kama ilivyo kauli mbiu yenu, tutumike na kuwajibika bila kuchoka. Kwa Yesu tutumike mpaka tuchakae. Kwa Yesu tutumike mpaka tuchakae. Huko kuchakaa kwenyewe, kama umetumika kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya kanisa, basi huko kuchakaa kwenyewe ni usafi. Majina yenu yanaandikwa mbinguni. Ndugu zanguni, huyu kipofu kweli ana mengi ya kutufundisha. Ana mengi ya kutufundisha. Kwa imani ya Wayahudi na watu wengine wanafikiri kwamba mtu akizaliwa akiwa na kasoro, labda ni kipofu au ni kiziwi au ni kilema, wanafikiri kwamba labda wazazi wake, labda ni laana, labda sijui ni mkosi. Yesu anakataa kwamba yule mtu hakutenda dhambi wala wazazi wake hawakuwa na kosa lolote mpaka yeye kuzaliwa vile, bali amezaliwa vile ili kazi ya Mungu iweze kutendeka ndani yake. Kumbe kwa maneno mengine, ndugu zanguni, sisi ambao tunaona, sisi ambao tuna afya njema, tuna viungo vyote, ilikuwa ni sababu tosha ya kumshukuru Mungu na tumtumikie kweli kweli kwa upendeleo huo, kwamba kuna mambo mengine ndugu zanguni tunajaliwa sio kwa ajili yetu, bali ni kwa neema ya Mungu, ni upendeleo wa Mungu, ili tuweze kumsifu Mungu, ili Mungu asifiwe. Lakini kwa bahati mbaya sana, kwa bahati mbaya sana, yale mema ambayo Mungu anatujalia kwa upendeleo, badala ya kutufanya tumtumikie, badala ya kutufanya tutoe bila kuchoka, wakati mwingine tunakufuru na wakati mwingine tunafikiri kwamba Mungu hayupo na hatumuoni Mungu katika wale wenye shida mbalimbali ambao pengine wamezaliwa na kasoro, ambao wamezaliwa labda vipofu, viwete, vilema wa aina mbalimbali, wako kwenye madhila magumu. Kwa kuangalia tu tutakiwa tutambue kwamba Mungu yupo. Na mimi nina nini? Mimi nimemtendea Mungu nini mpaka niwe hivi kama nilivyo? Na tukitoka hapo sasa tuwahudumie, tuwapende bila kuwabagua wale wenye kasoro, ili kazi ya Mungu iweze kutendeka katika wao. Kazi ya Mungu iweze kutendeka katika wao. Tuko katika kipindi cha Kwaresima, kipindi ambacho tunaalikwa tumrudie Mungu, ambacho Mungu kwa upendo wake anatuita, anatupa nafasi bila kuangalia makasoro yetu. Kwa upendo wake alio nao kwa mwanadamu, hafurahii kufa kwake mtu mwovu, bali atubu arejee kwake. Mungu anatuita. Kipindi ambacho tunaitwa kutenda mema, kuwa wakarimu, hasa wenye shida mbalimbali. Kumbe Yesu anapotenda hili kwa huyu kipofu, ndugu zanguni, Yeye kama nuru anatuangazia, anatuangazia na sisi tuone, tutende kama yeye kwa kuwahurumia wenye shida mbalimbali, kwa kuwasaidia wenye njaa, kwa kuwasaidia hawa ambao hawaoni, ni vipofu, waweze kuona, wasitindikiwe kitu, wapate mahitaji yao, vilema wapate misaada kutoka kwetu. Na tunapotenda hayo, ndugu zanguni, tukitenda wema huo kwa hao ambao wenye mahitaji maalum, hatumtendei mwingine, tunamtendea Yesu mwenyewe, tunamtendea Mungu. Ukisoma ile Injili ya Mathayo sura ya 25 mstari kuanzia wa 31, Yesu ameiweka vizuri sana anapotolea ule mfano wa hukumu siku ya mwisho. Anaposema siku ya mwisho mwana wa Adamu, yaani yeye, atakuja katika utukufu wake na malaika zake, atawakusanya watu wa mataifa yote, atawabagua kama mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi. Wale walioko mkono wake wa kuume wataambiwa waingie mbinguni, waingie sehemu salama walioandaliwa malaika na watakatifu wa Mungu. Na sababu za kupata hiyo tunzo ni kwa sababu huyo mfalme alikuwa na njaa wakampa chakula, alikuwa na kiu akamnywesha maji, alikuwa kifungoni na mgonjwa wakaenda kumtazama, alikuwa uchi wakamvika. Hao watu wema wanamuuliza mfalme, ni lini tulikuona na mahitaji haya na sisi tukakuhudumia kwa hayo yote? Yule mfalme anawaambia, kadiri mlivyowatendea hawa wadogo mlinitendea mimi. Na kinyume chake sasa, wale wengine wanaadhibiwa kwa sababu mfalme alikuwa na mahitaji hayo lakini hawakumhudumia. Na wenyewe wanajitetea, ni lini tulikuona na mahitaji hayo na sisi hatukukuhudumia? Mfalme huyu ambaye ndiye Yesu mwenyewe siku ya hukumu anawaambia, kadiri ambavyo hamkuwatendea hawa, hamkunitendea mimi. Kumbe kwa maneno mengine, ndugu zangu, ndio hili la kipofu huyu, kwamba wale watu, wale wenzake, wale wa Mafarisayo, Wayahudi hao hawakumsaidia, alafu amesaidika, wanamchukia. Kwa hiyo walikuwa wanapenda aendelee kubaki katika hali ile ile, na mbaya zaidi wanachukia, badala ya kufurahi kwamba huyu alikuwa anateseka sasa anaona, wanazidi kumshambulia. Anakuwa ni kama yule kipofu mwingine tunamkuta katika Injili, yule kipofu wa Yeriko ambaye anasikia watu wanapiga makelele, anauliza kuna nini? Watu wakamwambia Yesu anapita. Aliposikia tu Yesu anapita, akapiga kelele, akapaza sauti, Yesu mwana wa Daudi unihurumie, mpaka kuhakikisha Yesu anasikia. Na wengine walikuwa wanamnyamazisha, kaa kimya. Lakini jinsi walivyomnyamazisha ndivyo alivyozidi kupiga kelele mpaka Yesu akamsikia. Akawaambia mleteni. Walipomleta basi akafanywa kupona. Kumbe wakati mwingine tunataka wale ambao wako katika shida waendelee kubaki katika shida zao. Kumbe kama hawa ambao wana macho hawamuoni Yesu na hawamuoni hata huyu maskini wamsaidie, na sisi wakati mwingine, ndugu zanguni, tunakuwa vipofu. Tukiwa tuwasaidii wale ambao wenye shida mbalimbali, tunakuwa hatuna tofauti na hawa ambao wanapambana na huyu kipofu. Hakuna mtu ambaye ni tajiri ambaye hana cha kupokea, na hakuna mtu ambaye ni masikini ambaye hana cha kutoa. Tunayo mengi ambayo tunaweza tukatoa, tukatumika katika familia zetu, katika jamii inayotuzunguka. Tunao wazee, tunao wagonjwa katika jumuiya zetu, si ndio jamani? Hata katika familia zetu. Ile ya kujitoa, ya kutenga muda wako wa kwenda kuongea naye, kuwaogesha wale ambao hawawezi kuoga, ni wazee ambaye hata kuoga hawezi, au ni wagonjwa, ukaenda kumwogesha tu, kufua zile nguo zake, kufanya usafi pale anapolala, Akakaa sehemu safi. Wakati mwingine una kazi, ukatenga muda wako kwenda kukaa naye, kumfariji, kuongea naye, asikae mpweke, asiwe mpweke. Ni msaada mkubwa sana. Kumbe ipo misaada ambayo iko ndani ya uwezo wetu ambayo tunaweza tukautoa kwa ajili ya kuwasaidia wasioweza. Midogo midogo tu. Na hiyo misaada midogo mbele ya Mungu ikawa ni mkubwa sana, tukawa tumeandika majina yetu mbinguni. Yesu katika somo la Injili ametuambia hao wenye macho lakini hawaoni. Yapo mambo mengi ndugu zanguni. Hii Injili ukiiangalia au tafakari ukiiangalia kiundani, ni mtu anafumbuliwa macho kimwili, lakini ukiangalia kwa undani na kwa jicho la kiroho unaona kabisa inaongelea kiroho zaidi. Huyu bwana kipofu anaambiwa aende akanawe katika birika la Siloamu, na anapoenda kunawa anarudi anaona. Mfalme Nabii Samueli katika lile somo la kwanza pia amekuwa mwangalifu sana, akisikiliza pia sauti ya Mungu anapoenda kumpaka mafuta mtu kwenye familia ya Yese, anasikiliza sauti ya Mungu na anaifuata. Na huyu kipofu anafuata maelekezo anayopewa na Yesu. Sisi wakati mwingine pia ni vipofu, hatuoni sakramenti za Mungu, hatuoni sakramenti za kanisa ambazo kwazo tunapona kiroho. Tunatakasa mioyo yetu, tunatakasa roho zetu ili ziwe safi mbele ya Mwenyezi Mungu. Hayo maneno ukanawe katika birika la Siloamu, na anaenda kuna, anarudi anaona. Ni maneno yale yale ambayo tunaambiwa twende tukapokee masakramenti, haswa yale ambayo tunayapokea mara nyingi. Wakati mwingine tunakuwa vipofu, hatusikilizi maagizo tunayopewa, labda kuungama, tunaenda kuungama. Hilo birika la Siloamu ambalo linamuondoa matongotongo hayo, macho yake yanafumbuka, ndicho ambacho tunaenda kutafuta kwenye sanduku la maungamio. Nenda kwenye sanduku la maungamo ukatakase roho yako, ukatakase moyo wako. Tunaambiwa wenye mioyo safi kwenye zile heri, tunaambiwa wenye mioyo safi watamuona Mungu. Watamuona Mungu wenye mioyo safi. Kama tulivyoambiwa katika leso, Mungu angalii ukubwa, angalii sura, angalii utajiri, angalii cheo cha mtu, anaangalia moyo wa mtu. Kumbe kipindi cha Kwaresma pia tunaangaliwa, tunaalikwa kusafisha mioyo yetu iwe safi mbele ya Mwenyezi Mungu, isiwe na mawaa, isiwe na doa lolote. Tuondoe yale makando kando yote, chuki, hasira, yale yote yasiyofaa ambayo yako ndani ya mioyo yetu, madoa yote tuyaondoe ili mioyo yetu iwe safi mbele ya Mwenyezi Mungu. Yesu Mungu tunamfahamu kwa hatua mbalimbali, sio kazi ya siku moja. Ndivyo ilivyokuwa Injili ya Jumapili iliyopita na Injili ya leo. Tunaona yule mama alianza kumfahamu Yesu hatua kwa hatua, na Injili ya leo huyu kipofu anaanza kumfahamu Yesu hatua kwa hatua, anamuita kwanza mtu, baadaye anamuita nabii, baadaye anamuita Bwana, na anamsujudia anapomtambua kwamba ni Yesu. Yule mama hivyo hivyo alimuita Yesu kwanza Myahudi. Inakuwaje huyo Myahudi kuniomba maji? Baadaye akamuita Bwana, baadaye nabii. Anapoenda kule anaita watu kijiji kizima, one mtu aliyeniambia mambo yangu yote tenda ya ndiye. Anapokuja anamwambia yule mama baada ya kusikiliza kwa Yesu na kumuona, ni tofauti na hao wa leo wenyewe waliongoka walimkubali. Wanamwambia tumemuona, tumeamini, si kwa sababu umetuambia, ila kwa sababu na sisi wenyewe tumesikia. Tumesikia. Ndugu zanguni, Jumapili ya leo ni Jumapili ya utakaso la pili, takaso la pili kwa wale ambao wanabatizwa siku ya Pasaka, mkesha wa Pasaka. Mapadi wenzangu hapa wameshawapigisha hiyo hatua, wale wakatukumeni wameshawapigisha tayari. Kumbe ndiyo hatua ambayo wanapiga, ndiyo hatua ambayo wanamfahamu Yesu, na wakishamfahamu wanapobatizwa kama sisi ambavyo tulishabatizwa, basi wanatumwa. Kama yule mama baada ya kumfahamu Yesu anavyotumwa, anaenda kuita kijiji kizima, kuita mji mzima. Na huyu kipofu baada ya kumfahamu Yesu, basi anamdhihirisha, anamtumikia, anamshuhudia. Wasioamini au Wayahudi, basi na sisi vivyo hivyo tumeshamfahamu, kila mmoja wetu kwa ubatizo wake anatumwa. Tukawajibike kwenye familia zetu, popote pale tulipo, watu tumshuhudie Kristo, watu waweze kumfahamu Kristo. Wapo watakaotusikiliza, wapo watakaotuamini kama walivyomwamini yule mama wa Jumapili iliyopita. Wapo wenye shingo ngumu, lakini sisi tutakapomshuhudia kwa udi na uvumba, kufa na kupona, tutakuwa tumetekeleza wajibu wetu. Na tutakapotekeleza wajibu wetu, basi tutakuwa ni wenye haki mbele ya Mungu. Kumbe tuombe neema ya Mungu basi. Tuombe neema ya Mungu itusaidie. Tuendelee kuimarika kumfahamu Kristo na tuendelee kumshuhudia katika familia zetu na katika jamii yetu. Tumsifu ni Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo